Tukisonga mbele ni kwamba chama cha Jubilee kimepeleka kampeni zake katika jimbo la Turkana hii leo. Rais Kenyatta ndiye anaongoza kampeni hiyo ambayo imeanza katika eneo la Kakuma kabla ya kuelekea Lokitaung. Baadaye rais akiandamana na naibu wake William Ruto watafanya mkutano wa hadhara mjini Lodwar kabla ya kuelekea Lokichar. Rais anatarajiwa kuzungumzia zaidi kuhusu masuala ya maendeleo ya chama hicho. Chama hicho kilizuru kaunti ya Baringo jana na kusuta tume ya uchaguzi kuhusiana na tarehe ya uchaguzi. Tupate taarifa hiyo.
Tarehe 8 mwezi ya sisi zote tutampatia kura zetu, na yeye ametuhakikisha kwamba nyinyi vijana utapata kazi.
Lakini imefika wakati, Your Excellency, we must tell ourselves the truth. It is one month down the line. IEBC haijatuonyesha kwamba wako tayari kuweka miguu yao chini na kuhakikisha kwamba wametufanyia elections which is free and fair.
Uchaguzi ni tarehe 8 mwezi wa 8 kwa mapenzi ya Mungu, hakuna kurudi nyuma, hakuna kwenda mbele. Tumekubaliana? Na tunaambia IEBC wasithubutu kwenda kufanya njama na wale ambao tayari wameonyesha hawataki kuwa na uchaguzi. Watu wa upinzani hawako tayari kwa uchaguzi, na IEBC wasiende kufanya njama na wao ili tukose kupiga kura tarehe 8 mwezi wa 8. Hiyo ni katiba ya Kenya inasema kutakuwa na uchaguzi tarehe 8 mwezi wa 8.
Jameni, Eldama Ravine, mnataka kazi hii iendelee au mnataka huyu mzee wa story aje? Mnataka kazi hii iendelee au mzee wa story atuletee? Ni kazi ama ni kitendawili? Ni kazi ama kitendawili? Ni wangapi wanasema ni kazi, ni kazi, ni kazi, ni kazi?